Taarifa na habari mbalimbali ambazo zinajiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Siku ya jana tulishuhudia mchezo wa tano wa ligi kuu, ligi ya mabingwa barani Afrika CAF Champions League, mchezo ambao ulikuwa unaikutanisha timu ya Young African kutoka Tanzania dhidi ya CR Belouizdad kutoka Algeria. Mchezo uliochezwa kuanzia majira ya saa 1 kamili katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, na timu ya Young African wakaibuka na ushindi wa mabao 4-0 na kuwafanya wawe nafasi ya pili wakiwa na jumla ya point 8, huku wanaoongoza kundi hilo ikiwa ni timu ya National Al Ahly kutoka Egypt ambao wao wana pointi zifuatazo 9, na wanaofuatia ni CR Belouizdad ambao wana point 5, na timu zote zikiwa zimebakiza mchezo mmoja mmoja kutamatika kwa michezo ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika, naweza kusema hivyo. Na mchezo wa mwisho National Al Ahly watakwenda kukutana na timu ya Yanga Sports Club Misri Egypt, naweza nikasema hivyo. Yanga siku ya jana naweza nikasema wamefuzu kwa mara ya kwanza kwenda hatua ya makundi, kwenda hatua ya robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika baada ya miaka mingi ambayo Yanga hawakufanikiwa kufika hatua za kimataifa. Yaani Yanga ni miaka mingi ambayo imepita hawajafanikiwa kufika hatua kubwa za kimataifa, lakini kwa siku ya jana Yanga naweza nikasema wamefanikiwa kuweza kufika hatua hiyo ya robo finali. Kufuzu kwa Yanga ikiwa ndio timu ya kwanza ya Tanzania kwa msimu huu kufuzu kwenda hatua ya robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan amewapongeza timu ya Yanga kwa hatua hiyo kubwa na jambo kubwa kwa kuandika katika ukurasa wake rasmi wa Instagram kwa kuposti picha ya Yanga, nembo ya Yanga na kuandika caption ambayo ameandika hivi: naipongeza klabu ya Yanga kwa kufanya vyema katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa ya shirikisho la soka Afrika yani CAF na kufanikiwa kufuzu hatua ya robo finali. Mafanikio haya anasema kwamba nikiwa naendelea kusoma ujumbe wake anasema kwamba kufanikiwa kufuzu hatua ya robo finali. Mafanikio haya yameandika historia kubwa kwa klabu na sekta za michezo nchini. Mmeleta furaha kwa mamilioni ya mashabiki wenu na Watanzania kwa ujumla. Huo ndio ujumbe wa Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwapongeza timu ya Yanga Sports Club kufuzu kwenda hatua ya robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika baada ya miaka mingi iliyopita Yanga walishindwa kufanya vyema kabisa katika ligi ya mabingwa barani Afrika, na sasa kwa msimu wamefanikiwa kutinga hatua ya robo finali. Usisahau malengo ya timu ya Yanga ilikuwa ni kufika hatua ya makundi, lakini wamevuka na wameenda robo finali. Msimu uliopita walifika finali ya kombe la shirikisho barani Afrika na msimu huu bado wanaendelea na sasa wanatinga robo finali. Unahisi ni wapi watafika kwa msimu huu? Usisahau Yanga wametajwa kwamba wametinga robo finali. Kwa nini? Japo unamwona CR Belouizdad ana uwezo wa kufikisha hizo point 8, huku National Al Ahly naye ikiwa kwamba akimfunga Yanga, Yanga anaishia zile point 8. Kwa nini inaonekana kwamba National Ahly na Yanga Sports Club wamefuzu kwenda tu robo finali? Ni kwa sababu kwa sasa baada ya kulingana kwa magoli, sheria inayofuatia ni head to head. Ulipokutana na mpinzani wako ambaye mmelingana upande wa point, ni nani alikuwa ana wingi wa mabao? Yanga amefunga mabao 4, CR Belouizdad kwake alifunga mabao 3 Yanga. Kwa hiyo Yanga yule ushindi wa mabao 4 kumpita yale mabao 3, hii inamfanya head to head imbebe, na kwa sababu CR Belouizdad akifunga mchezo wake wa mwisho dhidi ya Medeama atafikisha point 8 ambayo ni sawa na Yanga. Yanga hata akifunga mchezo wa mwisho hata ijalishi CR Belouizdad atapata wingi wa mabao kiasi gani, hata kama ni 50, ila kwa sababu ya head to head Yanga kuwa juu ya CR Belouizdad katika ile kufungana wao kwa wao, hiyo inambeba Yanga, na ndio maana Yanga amefuzu kwenda hatua ya robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika mapema kabisa. Ndio hayo yaliyojiri, na hii ni Hamad Sports. See you next time. Bye.